Je, ni nini wanaume wanahitaji kutoka kwa mwanamke? Kuna mambo mengi, lakini kikubwa wanachokihitaji kutoka kwa mwanamke ni ile nguvu ya kujipenda kwanza, kuthamini maisha yao, kuthamini maumbile yao na kujiona kwamba wana focus. Hicho ni kitu ambacho wanaume wengi ambao wako serious na mahusiano ndo wanachokipenda. Mwanamke kuvaa kimini, kuvaa nguo fupi, kuvaa nguo inayoonyesha maumbile yako, inawezekana unafanya kwa sababu unahisi nitamvuta mtu fulani, nitamvuta mtu fulani, lakini wanaume ambao ni serious, wapo in the serious relationship, hawaangalii hicho kitu. Wao wanaangalia either umevaa gunia, it's okay. Ukute umevaa nguo yoyote tu hata ambayo unahisi oh my God, what is this? Lakini mwanaume ndio kitu anapenda. Kumbuka, mwanaume ambaye yuko focused anataka mwanamke wa kuweka ndani. Unashangaa anachukua mwanamke ambaye kwanza anavaa nguo za ajabu, ni kubwa, ndefu, zinafunika hadi magoti, lakini sasa amependa. Na hii ndo ni indicator. Utaweza kujiuliza kwa nini wanawake wengi ambao ni wazuri wa sura lakini mavazi yao ni mabaya huwa asilimia ndogo sana ya kupata mchumba wa kuoa. Ulishawahi kujiuliza hichi? Kwa nini asilimia kubwa ya wanawake ambao unakuta kwamba sura sio nzuri, muonekano sio mzuri na maisha yao fulani hivi hayaeleweki eleweki, lakini hao ndo wenye ndoa, ndo waliofanikiwa kwenye ndoa? Jibu ni simple tu kwamba mwanaume ambaye yuko serious wa kutaka kuoa anatafuta mwanamke ambaye yuko serious na yupo committed na anataka ajenge familia. Lakini ukiwa ni mwanamke ambaye hajiheshimu, hajiweki safi, na maana yule anataka achezewe alafu aachwe. Kwa hiyo anza kujifanyia tathmini. Je, upo tayari kwa ajili ya kutaka utumiwe tu au upo tayari kwa ajili ya kujenga familia na kutaka kuolewa? Hii lazima uifikirie sana kwa sababu itakuchelewesha wewe. Ni mwanamke, utachelewa kwa sababu either ya choice ya mavazi, choice ya jinsi unavyojiweka. Anza kujiweka normal, anza kujiweka kawaida. Anza kuthamini mwili wako, anza kuthamini viungo vyako, anza kuthamini na kujithamini na kujiamini jinsi ulivyo. Hakika utapendwa kila mahali na ndoa inakuhusu leo leo. Asante sana.